Lakini Biblia inasema tujifunze basi na leo. Inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Sasa wewe ulioko mahali hapa, kama unaiamini Biblia, kama unamwamini Yesu Kristo, kama unaamini umeokolewa, kama unaamini ya kwamba Yesu uliyemwamini yeye hapingani kitu chochote, nikwambie mchana wa leo, huyu Yesu Kristo aliyemponya yule mwenye ukoma, aliyemponya yule mwenye kupoza, hata wewe mchana wa leo, mambo yaliyopoza, mambo yaliyolala, mambo yaliyokufa, mambo ambayo hayaendi, ndoa yako haiendi, uchumi wako hauendi, kuna vitu haviendi, familia haiendi, mambo hayaendi, uchumi umekaa umestaki, hautaki kwenda. Mchana wa leo, roho ya kunapooza kwenye maisha yako tunakataa mchana wa leo, roho ya mapooza kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana fungue kila kilichofungwa kwenye biashara yako. Bwana fungue kila kilichofungwa kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye imani yako, kwenye ulokole wako, kwenye upentekoste wako. Bwana simame na wewe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Yesu akamwonea huruma. Yesu akaonea huruma kiwete yule mwenye ukoma, Bwana akamfungua. Yule mwenye kupooza, Bwana akamfungua. Mimi sijajua unapitia kwenye nini mchana wa leo, lakini wewe unajua maisha yako. Kuna vitu umekutana navyo, wakati mwingine vimekosesha hamu hata kumwabudu Mungu. Wewe ni shahidi. Unahisi kuna ukame fulani kwenye maisha yako. Unahisi kuna ukame fulani kwenye maisha yako. Kuna vitu haviendi kwenye maisha yako. Kuna vitu vimechorwa haviendi. Unaishi kama mlokole wa kawaida. Sikiliza, hahitaji kuishi kama walokole wa kawaida. Unahitaji kuishi walokole wenye mabadiliko. Kuishi kama Wapentekoste wenye kuleta athari mahali fulani. Haleluya. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Natamani mahali popote unapoishi uweze kuleta athari fulani, kwa sababu wewe mtumishi wa Bwana ni sawasawa na sanduku la Bwana kwenye eneo unaloishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja kwa wao nyinyi wenye familia. Nyinyi wenye familia, niseme kitu kimoja. Wakati unajiungamanisha na familia fulani, na wewe na familia fulani, kila familia ilikuwa na madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wachungaji wote tunahitaji sana muombe ninyi ambaye hamjaolewa na kuoa. Unahitaji kuomba, najiungamanisha na hii familia. Ina madhabahu gani kwenye hiyo familia? Kuna vitu gani vinavyowatesa kwenye hiyo familia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe binti pia lazima ujue najiungamanisha na madhabahu ya aina gani? Hii madhabahu kwenye ukoo wanateswa na nini? Ili unapoenda